Ya neema au mafanikio yaliyopo kwako yanaunganika na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yoyote unayopata kwa Mungu huwa yanaunganika na kizazi chako. Kwa hiyo ukiona mzazi kafa afu mali zimepotea, hazikutokana na Mungu, kwa sababu kinachotokana na Mungu au wale watoto walimkataa Mungu wa baba yao, kwa sababu mali za Mungu au nguvu za Mungu huwa haziishii kwa mtoto mmoja, huwa zinatawala vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunamtumikia Mungu ambaye ataendeleza nafasi tulizonazo kwa watoto wetu. Kwa hiyo unaposimama kwenye nafasi ya Mungu lazima ujue ya kuwa hausimami kwa ajili ya maisha ya kwako wewe peke yako, unasimama kwa ajili ya maisha ya kizazi chote ambacho kinapita kwenye maisha yako, ambacho kitatokea kupitia nafasi. Na inawezekana Mungu amekutengeneza wewe kuwa lango au chanzo cha hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapokuwa unaokoka, Mungu anachokifanya huwa analifuta jina la baba yako, anaweka jina la kwako kwa kizazi kingine ambacho kinaanza. Na ndio maana anasema nami napatiliza maovu ya baba zenu kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anapatiliza? Huwa anaondoa yale maovu ya kina baba. Na nilikwambia kwa kina baba unaishi uovu. Uovu hauanzii kwa kina mama, na ndio maana uovu unaotokea kwa kina baba ndio huwa unaenda kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana vitu vinavyoanzia kwa kina mama kwenye ukoo wa kina mama ni maumivu ya matumbo na ni vitu vingine. Ukiona mtu anaumwa sana matumbo na nini na nini, ni vitu ambavyo vinaanzia kwenye ukoo wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu anaumwa sana kifua, kichwa, kifua, kichwa, ni vitu ambavyo vinaanzia kwenye ukoo wa baba, ni ukoo wa kiutawala ambao umebeba familia au umebeba kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa namna ya kukifanya kizazi chako kiweze kuwa bora zaidi au uweze kutembea kwa namna ambayo watoto wako watatembea, lazima pia kuna vitu uweze kuvizingatia. Usipovizingatia hivyo, nafikiri unaweza ukajikuta hauwezi kukutana na yale unayopaswa kuweza kukutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama upo kanisani, lazima moja, lazima ujue wapi unapoabudu, wapi unaabudu. Na je, mahali unapoketi ndipo ambapo Mungu alipachagua? Lakini kingine nikasema, usitoe sadaka zako ovyo. Usitoe sadaka zako ovyo kwenye kila madhabahu, kwa sababu madhabahu nyingine sio Mungu amezichagua. Na ndio maana nilisema pia hata watumishi tu usimpatie sadaka yako eti kwa sababu unaitwa mtumishi, utakuwa umefeli. Utakuwa umefeli. Kwa sababu hiyo inaweza kunajisi nafasi yako au kuharibu nafasi yako. Na ndio maana si kila madhabahu unaweza ukatoa sadaka yako. Lakini kitu kingine nikasema, usiwe kitu ambacho Mungu amekukataza kwa usile, kwa sababu hiyo inaondoa nguvu kwa kizazi chako, inatengeneza kizazi ambacho ni dhaifu kitakachoshindwa, na hii inawasababisha watu wengi kuwa na uchumi dhaifu, kuwa na ndoa dhaifu, kuwa na watoto dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu wanakula mafungu ya kumi, malimbuko, zaka na sadaka, wanakula alafu wanajikuta kama hawana hatia, wanajifunika kivuli cha Ukristo. Ule sio Ukristo. Ukristo ni kuyaishi maagizo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu mwenyewe akemea kutoa sadaka mahali ambapo haujui kama ni Mungu amekuchagua, au watumishi ambao haujui kama ni Mungu aliyewachagua, kwa sababu Wengine wameenda kusoma ili wao wachungaji wao wanapata mshahara. Na ndio maana kuna huduma ambazo wachungaji wanalipwa mshahara. Ni ofisi, wako kazini, ndio maana wana muda wa kustaafu. Lakini kazi ya wito haina muda wa kustaafu, unastaafu wakati unakufa. Kazi ya Mungu haina kustaafu. Kaangalia kina Ibrahim, kaangalia kina Petro, kaangalia kina Elia, kaangalia kina Elisha, kaangalia watumishi wote ambao walipita, kaangalia mitume kama waliwahi kustaafu kufanya kazi ya Mungu. Hakuna kustaafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaposimama ndipo ambapo Mungu ameliketisha jina lake. Na kama Mungu akuliketisha jina lake kwenye hilo eneo, okay, sadaka unayotoa inaenda wapi? Unaweza ukatoa sadaka lakini ikawa inaenda kwa mashetani. Nilisoma Biblia kwenye kitabu kile cha, kama una swali andaa, kama una swali andaa, japo nakupeleka haraka haraka. Leo nitamani tuende kwa namna ya kimaamuzi, lakini nafikiri tutaendelea kesho kwa namna nitaka niwe nasoma kifungu kimoja alafu na kufafanulia, tunaenda kwenye maombi. Lakini nafikiri tutaendelea kesho kwa sababu leo pia huwa ni siku ya mafundisho. Kama una swali ambalo utakuwa hujaelewa utaniuliza, andaa swali lako. Nitaanza kufundisha kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Biblia inasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Angalia anachokisema, ninarudia. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Angalia nchi utakayopewa kuimiliki. Sasa wewe umepewa kibali kumiliki Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hizi ndizo amri na sheria mtakazotumia kwenye nchi atakayowapatia Bwana kuimiliki siku zote mtakazoishi chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amri na sheria ambazo lazima hizo uziishi. Usipoweza kuziishi hizo, kuna vitu vinapungua kwenye ulimwengu wako wa roho, kuna vitu vinapungua kwa kizazi chako. Ndio maana tunakuwa wazazi wengi wanajuta kwa ajili ya watoto wao, wana huzuni kwa ajili ya watoto wao, lakini wanasema hawa watoto ni kizazi kipya, ni kizazi kipya. Hapana, sio kizazi kipya. Ulisimamaje mbele za Bwana? Maandiko yanasema wao watafundishwa na Bwana, lakini anasema wao wana wa kwenu nitawaonya, nitawakemea kwa fimbo ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakauishi kwenye maisha ambayo Mungu yanamfanya wakemee watoto wako. Uliishi kwenye maisha ambayo Mungu yanamfanya wafundishe watoto wako namna ya kuweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine wazazi wanaweza wakawa wanamlaumu shetani au wanawalaumu watoto wao, lakini hukumu hiyo walifikiri inafaa, lakini hukumu hiyo ilikuwa ni ya Mungu. Naye wao wanasimama na Mungu wao, na Mungu anasimama na kizazi chao, na wao wanatembea na Mungu wao, na Mungu anatembea na kizazi chao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuweza kutembea na Mungu, usitegemee Mungu atatokea kwa kizazi chako. Usitegemee Mungu atasimama na kizazi chako. Na ndio maana unaweza kuwa unajuta au unakufa au unaumwa kwa vidonda vya tumbo kwa sababu ya utukufu wa watoto wako. Angalia namna ulivyotembea na Mungu. Maandiko yanasema panachokundi watakachovuna. Wakiwa mzazi ulitembeaje? Wakiwa mzazi ulifanyaje mbele za Bwana? Wakiwa mzazi ulisimamaje na Mungu wako? Namna unasimama na Mungu wako ndio ambayo inaweza kumsukuma Mungu kuingia kwa kizazi chako. Nisikilize kwa makini. Shida unazozipata leo na huzuni unazozipitia leo ni kwa sababu ya wazazi wako waliotangulia. Maandiko yanasema kwa kukosa kwake Adamu, kizazi kizima kimekosa. Maandiko yanasema kwa kutoa kwake fungu la kumi, kizazi kizima kilitoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa unapitia kwenye shida.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima hizi ndizo amri na sheria utakazozitenda utakapokuwa unaishi katika nchi aliyowapatia Bwana. Na ndio maana nchi hiyo hiyo inaweza ikawa masikini, lakini kwenye nchi hiyo kuna watu matajiri. Unatoka wapi kwenye nchi masikini? Ni amri na sheria zinawapatia haki ya kuingia, ni amri na sheria zinawapatia haki ya wao kufanikiwa, ni amri na sheria walizopewa na hizo kwa Mungu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ambacho kinakufanikisha ni kile ulichosikia, sio bidii yako ya kufanya kazi. Na ndio maana kuna watu wana bidii ya kufanya kazi lakini ni maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uelewi kawaulize wachoma mkaa, wanakata miti tangu asubuhi mpaka jioni na chakula wanapika huko huko. Kawaangalie kama matajiri. Kama uelewi kawaulize mafundi kujenga wengi. Kama mtegemei tu Mungu, kama mtegemei tu Mungu, utafanya kazi lakini pesa zako utaishia kunywea pombe. Na utafikiri na wafanya na wajenzi wengi, mafundi kujenga wengi, utasikia kazi watu wanapata kwenye mikusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Muunganiko wa kazi zetu sisi tunaupata tunapokaa kwenye vinywaji na wenzetu. Ndio wanapofikiri na akili zao zinawatuma hivyo. Zinawatuma hivyo. Na ndio maana unatembea na Mungu wako. Kwa sababu hali ya kutokutii amri na sheria za Mungu ndicho kitu ambacho kinakamata kizazi chako, kinakuwa kitumwa. Wanakuwa watumwa wa shetani. Wanakuwa watumwa wa shetani, lakini lako ni mzazi. Mzazi unatembeaje na Mungu? Angalia kitu kingine anachozungumza kule mbele. Mstari wa pili anasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu ya mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao, yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Angalia kitu anachozungumza. Wewe unaishi, umezaliwa kwenye nchi Mungu ndiye aliyekupatia, lakini kwenye nchi unaishi kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu. Inawezekana madhabahu za wale waliowatumikisha babu zetu, inawezekana ni madhabahu za kiongozi aliyewahi kutawala nchi. Kwa hiyo anasema katika nchi au paandika sheria. Kwa hiyo inawezekana uliwahi kuvunja madhabahu zilizoko ndani ya nchi, na hata kama uligusa kwenye madhabahu kidogo za ukoo wako. Kwa Zangu ninazofahamu, lakini cha ajabu nilichokiona pale, waliitwa waganga walishirikishwa na mtu mmoja ambaye wanasema ni chifu wa Wahehe. Bwana Yesu asifiwe. Alikaribishwa kwenye kile kikao, lakini sikuona watumishi wa Mungu wamekaribishwa. Sikuona watumishi wa Mungu wamekaribishwa, lakini mganga wa kienyeji alipewa heshima. Nikaweza kuwa na alipewa nafasi ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alipewa nafasi? Kwa sababu wana madhabahu kwenye nchi inayowapatia haki ndani ya akili ya viongozi wa serikali. Ndio maana majuzi wakati nafundisha somo la imani nilisema imani ni zaidi ya sheria. Na ndio maana nilikwambia aliye na imani anaweza kumtawala aliyeko kwenye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuona kama umewahi kuzuia mtume wa kuzuia kusikiliza kesi pale mahakamani, hata kama zikuhusu, kuna baadhi ya watu wengine wakifika pale wanashindwa kigugumizi, wanashindwa kujieleza, au yale waliyopanga yote yanawapotea. Unakuta mtu amekaa pale anaulizwa maswali, anatoa jasho, hana cha kujibu. Anatoa jasho, hana cha kujibu, kwa sababu iko imani iliyosimama imekamata akili, imekamisha akili. Iko imani iliyokamata imekamisha akili. Kwa hiyo mtu anakuta hana cha kusema, anatoa tu jasho. Akiwa anauliza mara mbili mbili, anatoa tu jasho. Na siku moja niliwahi kuhudhuria kesi ya mjomba wangu mmoja, na mjomba wangu mmoja wakati yupo kwenye ile kesi, wakati yupo kwenye ile kesi, aliuliza swali, akasema sisikii, ghafla masikio yakazima. Akiwa anauliza akatega sikio tena, mbona sisikii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na bahati nzuri tulikuwa na mwanasheria mmoja alikuwa na akili za haraka haraka, akanyosha mkono akasema, lakini naomba kesi yangu iahirishwe, naona mtu wangu hayuko vizuri. Lakini nje hapo kulikuwa hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu imetumika imani kumfunga, imetumika imani kumfunga ambayo hakuna sheria inaweza kuwazuia. Imani zaidi ya sheria ambazo anaweza kuzitumia. Na ndio maana nguvu yako kwenye imani ni zaidi ya sheria za nchi, ni zaidi ya sheria ya nchi. Na ndio maana nilikwambia ndio maana Elia aliwashinda Wapatia Bwana. Okay. Umewahi kuitumia hiyo amri na hiyo sheria kwenye ndoa uliyoingia? Kwa sababu hiyo ndio nchi yako, na ndio maana ina familia yako, ndio nchi yako, hiyo familia ndio nchi yako, na ndio maana ina watoto, na ndio maana ina watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana ina viongozi wa ukoo, na maana ina kiongozi wa familia. Hakuna serikali au hakuna nchi ambayo haina uongozi. Hiyo ni nchi yako. Na umeingia kwenye huo familia au huo ukoo, kulikuwa kuna madhabahu za baba zako, kulikuwa kuna madhabahu za miungu ya ukoo, kulikuwa kuna madhabahu za miungu ya makabila. Na ndio maana yule aliyeitwa alikuwa chifu wa Wahehe, maana yake ile ni madhabahu ya Wahehe, ni madhabahu ya Wahehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sio madhabahu ni ya nani? Kwa sababu kama viongozi wananyenyekea hiyo madhabahu, maanake wamekubali watu wao waongozwe na hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wanamtumikia Mungu au shetani, kwa sababu wao wanapoishauri serikali wanaishauri nchi, wao wanapoishauri serikali wanalishauri taifa. Kwa hiyo taifa zima wanaweza kuona linaongozwa na mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hizi ndio amri na sheria zile wanazopewa watu waliookolewa, watu waliokombolewa kutoka kwenye utumwa,